Ni mradi kwa ajili ya vijana wa BBT katika miradi ambayo iko mkoa wa Dodoma. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 21 na milioni 700 na ni mradi wa kwanza wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambao tumebadilisha teknolojia na kutaka kutumia teknolojia ya mabomba na kutotumia teknolojia ya mifereji ili kuokoa maji. Sasa ukaguzi wa leo tunaofanya ni ukaguzi wa kuja kuangalia mabomba na mkandarasi anavyoyaleta kutoka kiwandani kwa ajili ya kwenda kuanza utekelezaji wa mradi. Kilomita ambazo mabomba yatakava ni kilomita 104 kwa mabomba yote kuanzia bomba kubwa mpaka bomba dogo. Lakini pia mkandarasi ana wajibu wa kutengeneza kilomita 14 za barabara na kilomita 5 za access ya kuingia shambani. Lakini pia mkandarasi ana wajibu wa kujenga nyumba kwa ajili ofisi kwa ajili ya msimamizi wa shamba. Lakini pamoja na hayo kuna madaraja madogo madogo ambayo anayafanya. Mkataba huu ulianza tangu mwaka jana ndio ambapo tulisaini mkataba, lakini tumepata changamoto kubwa sana ya mvua na mkandarasi kushindwa kabisa kufika site. Hata hapo unapoona ameweza kuweka mabomba haya ni kwa sababu sasa hawezi kuendelea kusubiri kule kiwandani, inabidi ahamishe. Hapa shamba bado hatujafika. Kwa hiyo tunakuja kuangalia mahali hapo wanaweka mabomba, na sasa tunaenda kuangalia access road zilivyo, tuone ni jinsi gani sisi kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tunaweza kumsaidia mkandarasi aweze kufika shamba. Lakini shamba kuna maji mengi sana na imefanya kabisa kwamba mitambo na mashine kushindwa kufanya kazi. Lakini uendelezaji wa kuleta vifaa kwa ajili ya kazi hii unaendelea, na kule ambako tunaweza kuona sisi kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tunaweza kusaidia, tutasaidia kumfanya mkandarasi sasa aingie shamba na aweze kufanya kazi hii. Tumekuja kutembelea pia Chinangali kuangalia maendeleo ya kazi inayofanyika kwenye umaliziaji wa mashamba ya block farming ambayo yanatumiwa na vijana. Kwa hapa kama unavyoona tayari bwawa limeshakamilika na tumeshaliwekea liner kwa ajili ya kuzuia maji yasipotee, na visima vinaendelea kukamilishwa, na tumeendelea kufanya utaratibu wa kulaza mabomba ili kuweza kuingiza maji hapa na kuweza sasa kuanza kuyatumia kwenye mashamba. Kwa kazi za Chinangali nazo zinaendelea, bado tunaendelea kufungua shamba zile ekari 1150 na mpaka dakika hii tushafungua ekari 210 na ekari nyingine 56 zimeshakufanyiwa ripping, yani kule kutifuliwa kwa ajili ya kuandaliwa nayo kwa ajili ya kuzipanda. Kwa hiyo eneo la Chinangali kwa ujumla wake kazi zake zinaendelea vizuri, na niwahakikishie kwamba ndani ya muda mfupi tutakuwa tumekamilisha. Kazi kubwa iliyokuwa ikitusumbua ni mvua. Mvua zilikuwa nyingi sana. Utaona jinsi ambavyo mitambo ilikuwa ikizama, magari yakizama. Kwa hiyo tumechukua muda mrefu kuisafisha shamba na kumaliza kazi hizi kwa sababu ya tatizo hilo. Lakini matumaini yangu kwamba baada ya mvua hizi kukatika na ili jua la wiki moja na wiki ya pili, naamini kazi hizi zitakimbia na tutazimaliza tuweze kukabidhi shamba hili kama ambavyo imekusudiwa na serikali. Kwa hiyo niwaombe vijana wawe na subira, kazi inafanyika, kazi hii ni ngumu, mazingira ni magumu, kwa sababu kwa miezi miwili mizima tumekuwa tunafanya kazi ndani ya mvua.
Mifano mingi ya mradi kama hii ipo duniani. Mradi huu kwanza katika Tanzania ni mradi mgeni ambao unajumuisha vijana wengi wanakusanywa katika sehemu moja na kuweza kuwa na jukumu la kulima kwa pamoja. Katika shamba hili utekelezaji umegawanywa katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza unatekelezwa na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, lakini sehemu ya pili wamepewa wakandarasi wa mbalimbali ambao wana majukumu mbalimbali. Nianze na mkandarasi ambaye ni mkuu katika saiti hii, anaitwa Nakuroi. Nakuroi amepewa jukumu la kufanya kazi zifuatazo. La kwanza ni ujenzi wa ukuta kwa kutumia nguzo za umeme. Kwa Kiswahili tunaita uzio, takriban kilomita 7.8 kuzunguka ekari 1772. Lakini kazi yake ya pili ilikuwa ni ujenzi wa nyumba 60 na nyumba zilitakiwa kujengwa 38, lakini baadaye ziliongezwa na kufika nyumba 46. Lakini pia kuna nyumba mbili za wataalamu. Pia jukumu lake la tatu lilikuwa ni usafishaji wa shamba takriban ekari 1400 kuziandaa, lakini pia kuhakikisha miundombinu inafungwa katika ekari 220. Ujenzi wa nyumba umekamilika kwa 100%, lakini ujenzi wa Nyumba ya pampu na uandaaji wa mabwawa umekamilika kwa 90%, kwa sababu mabwawa yalitakiwa kujengwa yalikuwa ni mawili kwa awamu ya kwanza. Kila bwawa lina ukubwa wa zaidi ya lita za ujazo milioni 20. Hapa niliposimama nyuma yangu unaloliona lina ukubwa wa lita milioni 29. Limekamilika kujengwa ila linasubiri process ya kujazwa maji. Lakini pia ana jukumu la kusafisha ekari 1150 kwa sasa. Ameshaanza kusafisha eneo hilo na mpaka hatua hii ninayozungumza jumla ya ekari 220 zimeshasafishwa. Katika usafishaji kumegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni kuondoa majani, lakini sehemu ya pili ni kuondoa mibuyu ambayo takriban mibuyu 1465 inapaswa kuondolewa. Mpaka dakika hii mibuyu ambayo imekwisha ondolewa ni zaidi ya 400. Lakini jukumu lake lingine, mkandarasi Nakuroi alipewa jukumu la kuhakikisha shamba linaandaliwa, kupigwa aro, maana ya kutifua, lakini pia kupanda. Mpaka ninavyozungumza hatua hiyo imefikia 90% kwa sababu jumla ya ekari zaidi ya 390 zimeshapandwa zao la alizeti. Ekari zilizobaki zimechukuliwa na barabara, lakini zingine ziko kwenye maandalizi kwa ajili ya huduma. Saiti hii ina shughuli mbalimbali, lakini jukumu kubwa ambalo sisi kama Tume ya Umwagiliaji tunapaswa kuhakikisha ni kuwasimamia wakandarasi hawa, pia kutoa ushauri ni namna gani wanaweza wakatekeleza kazi zao. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kusimamia, lakini pia kushauri. Mpaka sasa mkandarasi ameshaweza kutumia jumla ya miezi 7 katika mwaka mmoja aliyopewa dhamana ya kukamilisha kazi hii.
Mama, ulipotazama ardhi ya nchi yako ukaigundua rutuba ya kustawisha mazao